Nataka kupeana the difference between these two leaders. Na hii kitu ninataka naomba ya kwamba ikiwezekana ifikie Mheshimiwa Raila Odinga and even our president. The difference between who Raila Odinga and Ruto is here. Na mimi ni Askofu Zablon Mkoshi nikiwa chairman wa Mashinani Pastors Fellowship hapa Kakamega na nikiwa na huduma ya Saints Redemption Ministry. Yeah. Nataka kupeana the difference between these two leaders. Na hii kitu ninataka naomba ya kwamba ikiwezekana ifikie Mheshimiwa Raila Odinga and even our president. The difference between who Raila Odinga and Ruto is here. When Ruto alisukumwa kando ya serikali, alikimbia kwa watu chini na sweets. Mama mboga anawapatia sweets, anakula nao mahindi, bodaboda anawapatia kwa vitu vitamu vitamu. Hakwenda kwa Wakalenjin akamwambia kwamba unaona, mimi nimetengeneza hii serikali na Ruto na Uhuru, na sasa unajua wamenifukuza, wamenifukuza, sasa tuende kwa barabara. Hapana, alianza kupeana sweets, akakuja kwa watu wakanini, watu wakampenda, the hustler nation. The only thing someone is not advising mzee wetu Raila Odinga, as much as we love him, ya kwamba if you keep on doing the same thing, you will not get any, and you will get the same results. Raila anakuja yeye akishato kama yuko serikali anakuja na mawe kwa watu, twende kwa barabara, watu wanauana. At the end of the day inamcost. Why can't he come up with a better way formula? Manake hii formula ya maandamano haijawahi kufaulu, haijamsaidia na haijasaidia Wakenya, only that Wakenya wamekufa. Niko na jambo ningetaka kupeana an advice kwa mtukufu our President Ruto pamoja na opposition leader Honorable Raila Odinga. Number one, nataka kushukuru kwa hii hatua mnachukua ya kukutana na kuunganisha Kenya pamoja. Makosa iko mahali pamoja, why too late? Wakati watu wameumia, wakati vitu zimeharibika, watu wamekufa, this is when you come back to your senses. Well, it's done, but there is an advice ningetaka na hii advice ikafikia president wetu tunampenda Ruto na Mheshimiwa Honorable Raila Odinga, na ndio hii tungetaka Bwana Odinga this time round, mnapoenda kukaa na president, usiongelee mambo ya wao watu wakubwa wale wamekuwa kwa serikali ya Moi, serikali ya Kibaki mpaka serikali ya Uhuru. Tunataka Bwana Odinga muongee kuhusu hao watu wa chini, wale watoto wao wamekufa wakati mnaenda demonstration. Kama ni serikali, kama ni vitu kama hata hizo vyeo na watu nasikia mnaenda huko mnaanza kukawana. Tungetaka mchukueko this mashinani, hao watoto wa mapastors hao mashinani, wao watu wa huku chini chini, because tunasikia vibaya watoto wetu kukufa wakati kuna vitu kama zinafanyika, mnakuja mahali penye watu wako mashinani kama Mathare, hizi Makibera, wana watoto wetu wanakufa. Ikifika wakati wa kukaa, mnachukuana wenyewe, nataka huyu akuwe minister, huyu akuwe minister. Na hao ministers wamekuwa tu from the days ya Kenyatta mpaka ya Moi. We want a change. So your discussion with the president, talk about these small people. Tungetaka kitu ya pili, Mheshimiwa Raila Odinga, tumeshukuru kwa hii hatua unachukua ya kutaka kuleta amani na Mheshimiwa Ruto. Nataka kuambia kwamba kuna watu wanakutumia na si hao watu wako nyuma yako wanakupenda, wanatafuta tu vile unaweza kuwasaidia wakuwe mahali penye unataka. Mimi nasema kama wewe Mheshimiwa Raila, tunataka usimame gangari kama wewe tu mzee, Usimame kivyako. Kama kuna pesa ziliibiwa na hao watu wenye walikuwa kwa serikali ile, wote warudishe pesa kwa serikali. Hii njaa yenye inatuuma hapa chini ni kwa sababu that money was looted and you people, you know it very well. Wache serikali ifuatia watu, ifuatana hao watu walete hizo pesa, usiwakinge. Jambo la tatu nikimalizia, kuna viongozi, tuna Mheshimiwa Kalonzo, kuna Mheshimiwa Eugene, kuna Mheshimiwa Oparanya, wale wamekuanga nyuma yako na you are aging. Sasa wache sasa Oparanya na Eugene sasa wakuja waambie Waluhya without your support ya kwamba this is the way to go, kama wao ni viongozi. Maneno ya watu kukufuatafuata nyuma tu kujificha ficha ndio wapate hizo vyeo. Tunataka other people, we want other names. So tunataka hii kitu mlikuwa mnasema bottom up. Sasa tuone hao watu wa chini wanawekwa huko juu. Majina hii ya kina hao watu tumezoea bwana, nataka hao watu sasa hizo wawe first off. We also are Kenyans, we also want to eat the fruits of this land. Please Mheshimiwa our president, watu hapa mashinani tumesomesha watoto, hata sisi mapasta sisi tunawaombeanga. So consider our children. Maneno ya kurewind hao watu kutoka hizo siku, we are tired of that because they have eaten enough, wame build the empires and wache Kenya wengine. Hapa Kenya tuko na shida moja, ukiwa maskini unaendelea kwenda chini na ukiwa tajiri unaendelea kwenda juu kabisa. So tajiri anaenda juu na maskini naye anaendelea kuwa chini. Kwa nini? Hii mambo ya taxes, ya kwamba mimi napata pesa kidogo, natoa taxes, nalipia a president sitting a president, na huyo president ako na billions na hapeani taxes kwa sababu yeye ana belong to the royal family. I want to congratulate President Ruto, na nitaka kuambia Wakenya kuna kitu yenye hamjajua President Ruto anafanya na kina hamjajua ile kitu anafanya. President Ruto ana set Kenya a new Kenya whereby every Kenyan irrespective umezaliwa kwa familia maskini ama kwa royal family must give taxes. Na tunajua hizi vita zinaendelea saa hii ya demonstration, si hao watu wadogo, ni hao watu wakubwa. Kwa sababu ni ya nini? Huyu ndugu ako na shilingi kama 10,000 na mimi niko na bilioni 1. Wewe ukitaksiwa 16%, mimi utabaki na kitu kama 8000, lakini bilionea ni millions ndio zinaweza kutoka hiyo 16,000, 16, hiyo 16%. Sasa hiyo inauma hao watu wakubwa, maanake hawako wanatoa hiyo pesa. So today wanatupiganisha hapa chini kwa sababu we want every Kenyan to pay taxes and we are supporting that irrespective of the big three families. Sisi tunataka kila Mkenya apeane taxes, nchi yetu tuweze kujimanage peke yetu. Kwa hivyo hii ndio itatoa umaskini, na nimemalizia nikisema please, Mheshimiwa Raila Odinga, hawa watu wanakufuata hao wanakufuata kwa sababu they have interest, not that they love you. Leave them alone, wa fight their own battles. Wafika hapa hata wewe kutoka mambo hii, kama mwenye anataka kuleta maandamano, wacha alete watu wa maandamano. Wewe kaa kando, tukuombe kama mzee wetu mwenye umepigania democracy, usitetee hao watu wako nyuma yako. We also want new blood that will bring a new Kenya. The Huduma Namba ile ya siku ile ndio nakwambia we need sharp leaders. Me one thing, and I don't want to mix my words. Ruto is good here and that's why I trust him. Wacha nikwambie kitu kimoja, mzungu hata anaangalia Ruto serikali, kulingana mimi ninajua vizuri serikali ya Ruto ilikuwa inataka nikufe after 2 months wakati ya election, because masonko wa Kenya wote Uhuru alimobilize masonko wa huko kwao wote akaweka kwa Azimio. Raila akamobilize wao masonko wote wa Kenya akaweka tena kwa Azimio. At the end of the day masonko wote walikuwa pande ile, but Ruto alibaki na watu hustlers, ndiye aliingia nao kwa serikali. So at the end of the day unapata ya kwamba hata uchumi, that's maybe a different point. Viongozi watakana wajue tunaona na sisi tunafikiria, we are not robots.
Na hatutakuwa tunashikwa tu mkono pita cross barabara bila kuangalia. Uhuru had all the masonkos wa Kenya, Raila had all the masonkos wa Kenya huko, na tunajua they had an agreement ya kwamba tunakuchukua, tunakupatia hii kitu, lakini you protect our interests, protect our empires, whereby taxes they were not supposed to pay. Hii yenye watu wanapeana they were not supposed to pay. So what happened? Walistukia tu Ruto amefanya nini? Amepita, wakakanyakia pesa. Mimi as a bishop, and I'm telling you the truth ya kwamba the problems Kenyans are facing today is not because of Raila, it's not because of Ruto, but it's because of the President Uhuru Kenyatta. He took sides and he had the ability to sabotage behind. So any sitting president should not, the constitution of Kenya inatakana itengenezwe in that the sitting president hatakikani kulalia pande yoyote because he can easily sabotage. Manake huyu akipita na hakuwa anamtaka ana mess up what we are having today is it was messed up by the previous government. So ndio tunasema ya kwamba we want sharp people huko mbele. Kama Ruto was able to hack na akapita hata akaiba hiyo kura kwa Raila na Uhuru, they should admit ya kwamba they are not sharp as him. Let him work, let him produce, and we will thank God because what we want is peace. My advice is, sahi Oparanya ako wapi kama yeye ni leader? Malala ako wapi kama yeye ni leader? Why is it they are not talking to people right now? Wakati wa kama kuna issue ndio wanakimbia kwa watu, wanapigwa mawe kwa sababu they are not sharp here. We are talking about we need sharp men leaders. Wache kuenda kwa watu wakati kuna shida, unaenda unafanya hizo vitu. Why can't he now begin to mobilize? That's why I'm saying Raila should leave Oparanya and Eugene. Atoke tu kidogo tuone kama hao watu wanaweza kuweka Waluhya pamoja. Hata huyu Musalia Mudavadi, tunaziambia Musalia Mudavadi ya kwamba hata yeye mahali penye yuko aanze kufanya maneno yenye tutaona ya kwamba ina develop our place. Asikuwe tu huko kunyamaza kwake, hii tena inafanyanga watu wanakula vitu kupitia kwa mdomo yake na zinaenda. He should act as a leader if you want to be a leader. Si ati ungoje ugali kama imepikwa hapa, unaita hamba hamba hamba, kuja kuja ukule. Hata yeye aanze kupika chakula, atembee kwa watu sahihi, aongee na watu.
As a Kenyan citizen, how safe are you that your information, your private information that you are providing to the government is safe?
Once bitten, twice. Unajua some of these things they sharpen us because someone was sleeping on his work. And remember, me, I cannot even blame the current government because they are not even settled. They are still trying to plan themselves, na tena wanapigwa mangumi. Sasa you don't know even where to concentrate. So a house that is not well protected, an intruder can come through any corner na anakuja na let sorry analeta problem. So on the other hand, imefanyika, but now the government najua itachukua hatua ya protect because hatuzaliwa kama tumejua kila kitu. We learn by experience na we learn from failures, and failure does not mean you have failed until you stop trying. So the government wameona hapo hapo walifail that, so they are now they should work on how they can protect those kind of things to happen. And I understand, nimesoma juzi kapata tayari wamehire some people to come and see how they can protect our country. So it was a good experience. Ile itafanya watu waamuke.
Do you support digitalization in Kenya?
Oh yes. Bwana, that thing is hata hii, hata kwanza hii yenye ulikuwa hata kwanza hii analog ndio tulikuwa tunapiga kura hii. Hii ndio ilikuwa hata ile mbaya sana bwana. Hii hata hiyo vitu bwana, hii ni hata afadhali hii. Si mtu anakupatia tu pesa hapa, unafanya hivi na unaenda hapo. So I think the world is going digital. Why should we remain in the analog, tuishi siku za Mau Mau? Thank you.